Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristu. Wapendwa watazamaji, siku ya leo tutajifunza kuhusu Mama Maria msaada wa daima. Mama Maria msaada wa daima. Leo tutajifunza kuhusu Mama Maria msaada wa daima kwa sababu Mama Maria anatusaidia mambo matatu katika maisha yetu. Kwanza, anatusaidia shida zetu binafsi. Pili, anatusaidia katika vita vya kiroho, mapambano ya kidunia ya kiroho na shetani. Lakini jambo la muhimu kuliko yote, anatusaidia tuweze kufika mbinguni. Kwa hiyo unaweza kumwona Mama Maria anatupenda katika nyanja zote. Anatupenda kiroho, anatupenda kimwili, na vile vile anapenda sisi tuweze kufika kwa mwanaye, na anapenda kuwa sisi watoto wa Kristo. Mtakatifu Thomas Aquinas anasema kwamba kama vile nyota ya asubuhi ambayo inawaongoza mabaharia kufika katika bandari au katika destination wanayokwenda, vile vile Mama Maria ni nyota ambayo inatuongoza kwenda kwa Yesu, inatuongoza kwenda mbinguni. Vile vile Mama Maria ni mfano wa nyota kama ilivyoelekeza mamajusi wakaenda Bethlehemu wakamuona mtoto Yesu. Basi na Mama Maria vile vile ni nyota yetu katika kutupeleka kwa Kristo, kutuongoza kwa Kristo. Na labda nianze kwa leo, nitazungumza zaidi kwa mapokeo, kwa sababu Mtume Paulo anatuambia kwamba hata mapokeo ni mafundisho ambayo yanakubalika, ni mafundisho ambayo yanatuongoza. Na mara nyingi tunapenda kunukuu vifungu mbalimbali vya kibiblia, lakini sisi kama Wakatoliki tunasema kwamba Biblia, Mungu ametuangazia katika Biblia na nje ya Biblia, kwa maana kwamba katika mapokeo. Nitasoma kama waraka wa Paulo kwa Wathesalonike sura ya pili mstari wa sura ya pili mstari wa 15. Narudia, Wathesalonike sura ya pili, Wathesalonike wa pili sura ya pili mstari wa 15. Paulo anasemaje? Anasema, basi ndugu, simameni imara mkayashike mapokeo mliofundishwa, ama kwa maneno ama kwa waraka wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo mafundisho ya Kanisa Katoliki yanaweza kuwa ni katika maneno yaliyoandikwa kwenye Biblia au waraka ulioandikwa na Baba Mtakatifu au mafundisho ambayo tumeachiwa na watakatifu ambayo yana mwangazo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunasema ni mapokeo. Na labda tutaanza katika leo, mafundisho ya leo tutaongozwa na tafakari na hii picha. Hii picha ina historia ndefu sana. Ina historia ndefu sana. Hii picha, historia ya picha hii imeanza karne ya 15. Katika karne ya 15 kulikuwa kuna mfanyabiashara mmoja, maandiko yanasema kwamba alikuwa ni mtakatifu, labda kwa sababu ya hii picha ilimfanya baadaye akaja kuwa mtakatifu, ilimsaidia. Hii picha ilikuwa ni picha nzuri sana. Sasa mfanyabiashara huyo aliingia katika, kuna kisiwa kimoja, hicho kisiwa kinaitwa Krete. Hicho ni kisiwa kitu wanasema katika ramani ya ulimwengu ni kisiwa cha 88 kwa ukubwa. Hichi kisiwa kiko katika bahari ya Mediterranean. Na hiki kisiwa ni kilomita 160 kusini mwa Ugiriki. Sasa kama nilivyosema, hichi kisiwa, katika kisiwa hicho kulikuwa kuna mfanyabiashara mmoja ambaye aliingia kanisani. Alipoingia kanisani akaikuta hii picha, ilikuwa ni nzuri sana. Hii picha imeandikwa Our Lady of Perpetual Help, maana yake mama yetu wa msaada wa daima. Mama yetu wa msaada wa daima. Pengine nyumbani una picha hii, Wakristo wengi wana picha hizi nyumbani, lakini zimeandikwa kwa Kiingereza Our Lady of Perpetual Help, maana yake mama wa msaada wa daima. Sasa huyo mfanyabiashara akaiba hii picha. Alivyoiba katika hicho kisiwa, akasafiri na meli. Kwa wakati anasafiri na meli, ile meli ikapata dhoruba. Ikapata dhoruba, ikafanya nini? Ikapasuka na nini? Lakini kwa sababu huyu mfanyabiashara alikuwa amebeba hii picha, ikamsaidia. Wenzake wote wakaangamia, yeye akaangamia, ikamsaidia. Huyu mfanyabiashara akafika Italy. Alipofika na picha hii Italy, Akakuta kuna nyumba nzuri, akawa anakaa katika hiyo nyumba. Sasa mfanyabiashara huyo baadaye aliugua. Alipougua, alipokaribia kufa, akaona kwamba kwa sababu alikuwa na hii picha, akapata majuto, toba. Akasema kwa kweli Mungu nimekosa, nimeiba hii picha. Hii picha niliiba. Kwa hiyo akamuita mwenye nyumba, akamwambia, hii picha niliiba kwenye kanisa moja liko Krete. Kwa hiyo ninakuomba kwa hisani yako, nikisha kufa hii picha uirudishe kule. Akamwambia yule mwenye nyumba. Yule mwenye nyumba akamwambia nimekusikia, sawa. Alipoondoka yule mwenye nyumba akashangaa, akasema hii picha ameiba, hii picha ina nini? Yule mwenye nyumba akaja akaikuta hii picha ilikuwa ni nzuri, inameremeta, inafanya nini? Akaipenda na yeye. Akasema mimi wala huko Krete siipeleki, wala popote siipeleki. Wakati amekaa, baadaye huyu baba mwenye familia hii alikuwa na watoto watatu. Mtoto wa mwisho alikuwa na miaka 6. Kwa hiyo Mama Maria akamtokea yule mtoto. Akamwambia mimi ni Mama Maria wa msaada wa daima. Mimi ni Mama Maria wa msaada wa daima. Naomba uwaambie wazazi wako hii picha waipeleke kanisa la Mtakatifu Matthew, la Mtakatifu Mathayo. Hilo kanisa lilikuwa hapo Roma. Naomba hii picha uipeleke kwa baba paroko katika hilo kanisa, ikae huko. Hii picha haistahili kuwa katika nyumba yako, naomba uipeleke huko. Sawa, yule mtoto akamwambia sawa. Yule mtoto akaenda kwa wazazi wake. Alipokwenda kwa wazazi wake akawaambia, wakakataa tena. Wazazi wake wakakataa kuichukua hiyo picha kwa sababu ilikuwa kama nilivyosema, ilikuwa ni picha nzuri sana. Sasa kilichotokea, hii picha kimiujiza ikatoka katika ile nyumba ya huyo mama aliyokuwa anakaa hapo na hiyo familia, ikaenda kanisa la Mtakatifu Matthew. Ikaenda katika kanisa la Mtakatifu Matthew. Na katika lilivyokwenda katika hiyo nyumba, katika hilo walivyokuja watu wakashasikia stori zake, kwa sababu yule mama alivyokwenda kusali akaikuta mle kanisani, akamsimulia baba padre, akasema bwana, hii picha ilikuwa kwangu, ulikuja kuichukua? Akasema sikuja kuichukua. Ikaonekana kwamba ilitoka kwa miujiza kutoka katika ile nyumba ikakaa pale katika hilo kanisa, ikaendelea kukaa katika hilo kanisa. Lakini mwaka 1739 mpaka 1798 kulikuwa kuna Waagustino, watawa wa Kiagustino walikuwa wanasave hilo kanisa. Kwa hiyo hii picha kwa wanaitunza, na wanachosema kwamba hiyo picha ilikuwa ina miujiza. Watu walikuwa wakiwa na shida zao, wakiomba wanaponywa, wakifanya nini wanaponywa. Kwa hiyo ilikuwa ni picha unasema ya miujiza, inawasaidia watu. Lakini mwaka 1998 kulitokea vita katika mji wa Roma. Hiyo vita, nyumba nyingi zilichomwa moto. Kwa bahati mbaya, na lile kanisa na lenyewe likachomwa moto. Lakini wale watawa wakafanikiwa kuichukua hii picha wakaondoka nayo. Kwa hiyo hii picha haikuungua. Badala yake hii picha ilipelekwa katika kanisa kidogo cha Mama Maria. Hicho kanisa kidogo cha Mama Maria. Kwa hiyo katika hicho kanisa kidogo mwaka 1798 kulikuwa kuna kijana mdogo alikuwa anaitwa Mike Mark. Alikuwa anaitwa Mike Mark. Huyu Mike Mark alikuwa anapenda sana kusali na alikuwa anapenda kusali, alikuwa anatumikia altareni. Kwa hiyo akawakuta wale watawa wa Mtakatifu Agustino, wakamwambia hii picha ni picha nzuri ya muujiza. Wakamsimulia, wakamwambiaje? Wakamwambia hii picha inasaidia watu kwenye shida zao. Yule mtoto akawa akisali, akawa anafaulu kwenye mitihani, babake alikuwa mgonjwa akapona. Kwa hiyo akaona kuna kitu katika cha thamani katika hii picha wakati anasali. Kwa hiyo akaipenda sana hii picha, akawa na ibada sana. Wakati anasali akapata na wito wa upadre, akasema mimi nataka kuwa padri. Wakaendelea wakaendelea, lakini ilipofika mwaka 1855 shirika la ukombozi ambalo liko chini ya lilianzishwa na Mtakatifu Alphonsus de Maria de Liguori likanunua ile sehemu mwaka 1855, likanunua ile sehemu. Lilivyonunua hiyo sehemu, walikakarabati na lile kanisa. Sasa wakati na karabati ile kanisa mwaka huo 1855, huyu kijana alikuwa anatumikia altareni, alikuwa anaitwa Mike Mark, akajiunga na hilo shirika kwa maongozi ya Mama Maria, maombezi ya Mama Maria, huyo kijana akawa padri. Akawasimulia wale shirika la ukombozi kuhusu miujiza hii picha. Wale shirika la ambalo liko chini ya Mtakatifu Alphonsus de Liguori, wao wana ni shirika ambalo lina Linaomba kwa ajili ya uongofu wa roho za watu. Kwa hiyo wakawa interested, wakapenda sana kusikia habari zaidi. Wakasema wakatamani hii picha waichukua wakae nayo. Wakati huo kama nilivyosema, kanisa lilikuwa limeharibika, wakalikarabati. Walipolikarabati, lakini Baba Mtakatifu Pius wa 9 alisema hii picha isihamishwe katika hilo kanisa. Kwa hiyo ikawauma sana wale wa shirika la ukombozi. Lakini wakaenda, alitokea baba general wa shirika hilo alikuwa anaitwa Father Nicholas, akaandika waraka kwa Papa Pius kuomba apewe idhini ya kuchukua hii picha kutoka katika kanisa lile dogo. Baada ya mwaka mmoja, mwaka 1866 akamruhusu kuchukua hii picha. Kwa hiyo hii picha wakaihamisha kutoka kanisa lile dogo wakaipeleka kanisa ambalo walikuwa wamelikarabati la Mtakatifu Matthew, wakaliita kanisa la Mtakatifu Alphonsus de Liguori. Kwa hiyo wakaichukua picha wakaiweka pale. Sasa lakini Baba Mtakatifu alipopewa picha aliwapa masharti, akasema kwamba nawapa masharti kwamba hii picha nataka mueneze ibada kwa Mama Maria, msaada wa daima kwa Wakristo duniani kote, kwa sababu huyu ni mama mkombozi. Kwa hiyo nataka ibada hii ienezwe duniani kote na watu wote wamfahamu Mama Maria, watu wote wasali rozari, kwa sababu Mama Maria anawapeleka watu kwa Kristo. Kwa hiyo ili shirika likakazana sana, likaisambaza ibada, na kuna novena yake ambayo inaanza Jumatano, wakati mwingine unaweza kufanya Ijumaa, nitaelezea siku nyingine, lakini kuna novena yake maalum ya kusali. Kwa hiyo hawa wakaichukua hii picha wakaiweka pale na wakajaribu kueneza ibada hii kwa watu mbalimbali. Sasa hii picha ina maana nyingi sana hapa. Leo tutaiangalia maana moja moja. Wakristo wapendwa, sasa nitaonyesha kwa umakini hapa kuonyesha hii picha. Ukiangalia hapa, hii picha ina vitu vinne au mambo manne. Kwanza ina Mama Maria unayemuona hapa, huyu Mama Maria. Ina mtoto Yesu unamuona hapa, huyu mtoto Yesu. Ya pili mtoto Yesu. Tatu ina malaika wawili. Kuna malaika huyu hapa ni Mikaeli na huyu hapa upande huu ni Mikaeli. Ni Gabrieli. Huyu ni Gabrieli na huyu hapa ni Mikaeli. Huyu Mikaeli amebeba mkuki na sifongo, na Gabrieli amebeba msalaba na misumari minne. Alafu hii picha ukiangalia tena, naizoom hapo, hii picha ukiangalia hapa ina maneno ya Kigiriki. Haya maneno yana Mama Maria, ameandika majina ya Mama Maria, jina la Yesu na majina ya malaika. Sasa tutaanza taratibu. Hii picha ina rangi, tunamwanza na Mama Maria. Tutaanza kumuelezea Mama Maria. Katika hii vazi la Mama Maria ukiliona lina rangi ya bluu. Rangi ya bluu maana yake ni ubinadamu. Yaani linaelezea yeye ni mwanadamu na linaelezea wanadamu. Kwa hiyo hapo rangi ya bluu unapomwona Mama Maria katika picha yoyote, rangi ya bluu maana yake ni mwanadamu. Kwa hiyo inamuelezea mwanadamu katika rangi ya bluu. Rangi ya bluu inamuelezea ni mwanadamu. Halafu ina rangi, ukiangalia hii picha kwa Mama Maria kuna, ukiona hapa picha kwa Mama Maria hapa utaona kuna rangi za dhahabu kidogo kidogo zimekozea kwa mbali, rangi za dhahabu hapo unaona katika hizi rangi za dhahabu ziko pembeni kidogo. Rangi za dhahabu maana yake ni kwamba huyu ni mama wa Mungu, ina maana amemzaa Kristo. Kwa hiyo kwa sababu amemzaa Kristo, yani katika lugha ya Kilatini wanasema hypostatic state. Yani yuko katika yani yeye katika hypostatic state tuna watu wawili ambao wameishi na Mungu pamoja katika hali ya ubinadamu, ambayo ni Mama Maria na Mtakatifu Yosefu. Lakini hapo yuko Mama Maria ambaye ndio alishiriki muda mrefu zaidi. Kwa hiyo tunaweza tukasema, unaona hapa Mama Maria rangi ya dhahabu. Kwa hiyo rangi ya dhahabu inaonyesha utukufu wa Mungu. Kwa hiyo tumesema rangi, tukiona rangi ya, nimesema rangi ya blue inaonyesha ubinadamu, kwamba sisi mankind na represent sisi wanadamu. Rangi nimesema ya dhahabu hii ni utukufu wa Mungu, kwa sababu huyu alikuwa ni mama wa Mungu. Na ukiangalia vile vile rangi nyekundu hapo ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu inakuwa ni mara nyingi na rangi ya moto, lakini inaelezea vile vile inaelezea nguvu za kimungu. Tunaona mitume walishukiwa kwa ndimi za moto. Kwa hiyo hapo rangi nyekundu kwa Mama Maria inaonyesha ni Roho Mtakatifu. Lakini kwa Yesu ukija hapa rangi nyekundu inaonyesha ni kifo chake, alivyokufa msalabani, alivyomwaga damu.
Lakini Yesu ukimwangalia hapa, ili vazi lake ili hapa sehemu kubwa hapa katika vazi lake ukiangalia ili chini rangi ya dhahabu. Hii rangi ya dhahabu maana yake ni utukufu wa Mungu kama nilivyosema. Kwa hiyo Yesu ana nafsi mbili, ana nafsi ya binadamu alafu vile vile ana umungu. Maana yake ni binadamu, ni Mungu kweli na mtu kweli, Mungu kweli na mtu kweli. Lakini Yesu vile vile ukiangalia vazi lake ni la kijani. Kijani maana yake ni uhai. Unaona kijani maana yake ni nini? Ni uhai. Unaona pale vazi lake la kijani, kijani maana yake ni uhai. Kwa hiyo amekuja kutukomboa, amekuja kutuletea uhai, amekuja kutuletea uzima. Lakini vile vile ukiangalia hapo kwa Yesu unaona hapa kuna kiatu kama kinadondoka. Kiatu hapo kimedondoka. Hiki kiatu cha kwanza, yani hapa kama kimekatika zipu, naona kama ingekuwa ni sandals zimekatika zipu. Sasa hapa kwa nini katika zipu? Ni kwamba Yesu alikuwa ni mdogo sana hapo. Alikuwa ni mdogo sana. Alikuwa anacheza nje. Alivyokuwa anacheza hao malaika wakamjia. Kama nilivyosema huyu malaika mwingi, hao malaika wawili wakamjia. Unaona? Hao malaika walivyomjia, hao malaika walivyomjia, unamuona huyu hapa ambao ni kimzungu, huyu hapa ni Mikaeli. Huyu Mikaeli amebeba mkuki na sifongo, lakini huyu tukija kumwangalia mwingine, huyu hapa ni Gabriel. Yeye amebeba msalaba na misumari minne. Sasa Yesu alivyowaona akakimbia kwa mama yake. Alivyokimbia kwa mama yake, hao malaika wakaja kama unavyoona kwenye picha hapo. Wakaja. Lakini walivyokuja, mmoja ameshika Gabriel ameshika msalaba na Mikaeli ameshika, unavyoona vizuri hapo, Mikaeli ameshika mkuki na sifongo na Gabriel ameshika msalaba. Kwa hiyo Mama Maria alikuwa anajua ni nini. Kwa hiyo amemkumbatia mtoto wake akamfariji. Lakini mtoto Yesu hapa wakati anakuja kwa hofu alidondosha kiatu hapa kama kilianguka. Na hii alama ya chini imeonyesha rangi ya brown, maana yake ni kwamba sisi binadamu sisi ni wadhaifu, tunaanguka dhambini. Kwa hiyo tunapoanguka dhambini tusikate tamaa. Kwa hiyo Yesu amekuja kutukomboa, lakini akatuonyesha kwamba sisi ni dhaifu, tunahitaji msaada wa sala, tunahitaji msaada wa maombezi. Kwa hiyo rangi. Lakini hapo ukiangalia malaika wamebeba, malaika hawa wameshika msalaba na sifongo kwa kitambaa. Maana yake ni kwamba ni heshima. Yaani vitu ambavyo Yesu vimemgusa Yesu vina thamani, vinabarikiwa. Unaona msalaba tunauheshimu, hata Ijumaa Kuu tunakuwa tunaabudu msalaba kwa sababu umetukomboa. Kwa hiyo unakuwa una heshima yake. Msalaba unakuwa na heshima yake. Kwa hiyo hapo unaona wa malaika, lakini vile vile ukimwangalia Mama Maria tena hapo, ukimwangalia Mama Maria hapa, Mama Maria katika huku amevaa kilemba hichi. Hichi kilemba juu kuna nyota, unaweza kuziona nyota hizo. Unaona hizo nyota unaziona hapo. Hizo nyota unaziona. Hicho kilemba kina nyota. Hizo nyota maana yake ni kama mama, unakumbuka mamajusi pale Bethlehem, wale mamajusi walipokuja kumtafuta Yesu waliona nyota. Walivyoiona nyota wakamfuata. Kwa hiyo na sisi Mama Maria ni kama nyota yetu, yeye anatuongoza kwa Yesu, anatupeleka kwa Yesu. Kwa hiyo tukimwona Mama Maria ni kama nyota, tumeona nyota inatupeleka kwa Yesu. Lakini vile vile kwenye ukiangalia vizuri hiyo nyota ambayo imekaa kwa Mama Maria, ukiangalia vizuri, yani hiyo nyota ukiangalia vizuri ina msalaba. Hiyo nyota ina msalaba hapa, hiyo nyota ina msalaba. Maana yake ni kwamba Mama Maria ameshiriki mateso kwa ukamilifu wote. Ameshiriki mateso kwa ukamilifu wote. Na vile vile tukiangalia hapa ndipo hapa ukiangalia hapa Mama Maria amemshika mkono mtoto Yesu. Maana yake ni kwamba Mama Maria anatupeleka kwa Yesu. Na Mama Maria anatuunganisha na Yesu. Hapa mkono wake na Yesu muunganika. Kwa hiyo tukienda kwa Mama Maria tubaki kwa Mama Maria. Tunapoenda kwa Mama Maria ndio maana tunasema Mama Maria tunamheshimu. Mama Maria ukienda kwa Mama Maria anakupeleka kwa Yesu. Kwa hiyo unaona kwamba Mama Maria atubaki kwa hiyo unapoenda kwa mama, mama anakupeleka kwa Kristo. Na ndivyo mpango wa Mungu. Kama wanavyosema wataalamu wa teolojia kwamba Mama Maria ni mediatrix of graces, yani kwamba neema zinapitia kwake. Unaona, kwa hiyo Yesu amemshika hapo, neema anazipitisha hapo Yesu. Alipomshika Yesu ndio neema zake zote anazipitisha kwa mikono ya Mama Maria. Kwa hiyo wakati mwingine tunapata neema zetu kwa mikono ya Mama Maria. Mungu ndo alipenda iwe hivyo. Na mkono wa kushoto, ukiangalia mkono wa kushoto, mkono wa kushoto ukiangalia amemkumbatia na yeye. Amemkumbatia Kristo. Ina maana Mama Maria anataka na sisi tu, hiyo mikono yake imelegea, hajaikaza. Kwa hiyo ni kwamba huyo mtoto ni kama anatupa na sisi Yesu. Yaani mkononi amemshika mtoto Yesu, anatupa mkononi. Kwa hiyo kama anavyosema Mtakatifu Augustino, Mtakatifu Augustino anasema kwamba Mungu alimleta mkombozi duniani kupitia Mama Maria, na hivyo Mungu akataka tumpate Kristo kupitia Mama Maria. The same case ndio Mama Maria katika mikono yake anatupa Kristo tumpokee. Tunampokea Kristo kupitia mikono ya Mama Maria. Na ukiangalia Mama Maria, ukimwangalia usoni hapa, Mama Maria anakuangalia kwa macho ya upendo, kwa macho ya huruma. Kwa macho ya upendo, kwa macho ya huruma, lakini ndani ana uchungu, utamu wa uchungu wa Kristo, yani mateso ya Kristo anayatafakari. Lakini kama nilivyosema, kuna matumaini ya ushindi. Ukiona hii nguo ya Kristo ya dhahabu, maana yake kuna ufufuko. Hii ni rangi ya ufufuko, ni rangi ya utukufu, ni rangi ya umungu. Na unaona hata kama Maria ukimwangalia mkono wake huu, unaona kuna rangi ya dhahabu. Lakini ukiangalia kuna rangi nyekundu ambayo nimesema kwamba ni Roho Mtakatifu. Lakini vile vile hii rangi hii licha ya kuonyesha Roho Mtakatifu ni rangi ya mateso. Kwa Mama Maria kama anavyosema Mzee Simeoni, upanga uliuchoma moyo wake, kwa maana kwamba alikuwa anayaona mateso ya mwanae, kila anapomwona mwanae anaona haya mateso. Kwa hiyo alifunuliwa haya mateso ya mwanae aliyaona. Na tunasema Yesu ni mwenyekiti wa mateso, lakini Mama Maria ni makamu mwenyekiti wa mateso. Kwa hiyo vile vile hapa tunaangalia mdomo wa Maria, amefunga mdomo wake. Maana yake ni kwamba anasali sala ya moyo, mental prayer. Ukimya unaweza tunaenda mikononi mwa Mungu, tukienda mbele ya Mungu ukimya, tunasali moyoni, mioyo yetu inaelekea kwa Mungu. Unaona mambo yote Mama Maria hakuwa mropokaji, hakuwa mlalamikaji, alikuwa anaweka mambo moyoni, anayaponda moyoni. Unaona mdomo wake umefunga kabisa hapa. Unaona anatafakari. Lakini vile vile tukiangalia katika picha hii tunamuona Yesu hapa. Ngoja niangalie. Ukimuona Yesu anaangalia vitu viwili. Yesu anauangalia msalaba hapa. Angalia hapa Yesu anaangalia msalaba. Maana yake anatufundisha kwamba maisha yetu ni maisha ya msalaba. Na yeye ameshasema kwamba mtu akinipenda lazima abebe msalaba wake anifuate. Ajikane, maisha ya kujikana, maisha ya kujikana na malimwengu, kwa maana kwamba tumweke Mungu mbele kwanza. Mungu hataki kwamba tusiwe matajiri, anataka tuwe matajiri, lakini anasema kwamba tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni, mengine yote mtayapewa kwa ziada. Kwa hiyo Yesu hapa anaangalia msalaba, na msalaba ndio ukombozi wetu. Ina maana mateso yetu lazima tubebe, tukubali mateso yetu, maisha yetu ya ndoa, kazi, dhoruba, njaa, joto, baridi, njaa, vishawishi, vyote hivi ni msalaba ambao tunatakiwa tuvibebe kwa uvumilivu na uzaburi na saburi, uvumilivu na saburi. Na hapa Yesu nyuma yake unaona ana taji la utukufu. Kwamba kila tunapo, kwamba taji la utukufu ni kwamba maisha haya Yesu anatuambia atakayedumu mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Kwa hiyo tukidumu, tukipasivia, tukidumu na tukivumilia, mwisho tutafika mbinguni. Kwa hiyo kuna zawadi katika maisha ya Mungu. Kama kitabu cha Ufunuo 7 anasema yeye ashindaye nitampa uketi katika bustani ya uzima. Kwa hiyo tunaposhinda majaribu kwamba kuna tuzo. Na Paulo amesema kwamba utukufu watakaopewa watu wa Mungu hakuna jicho litakaloweza kuona, linaweza kuuelezea, wala mdomo kuelezea, wala akili kuutafakari. Ni utukufu usio na maelezo. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hii picha kama nilivyosema hapa, Mama Maria katika hii picha imebeba vitu vyote. Mama Maria, ukimwona Mama Maria amempakata mtoto Yesu, maana yake ni mama wa Mungu. Picha yote unayomwona Mama Maria amemkamata mtoto Yesu, amempakata mtoto Yesu, inaonyesha yeye ni mama wa Mungu, mama wa Mungu. Kwa hiyo Yesu hapa, Mama Maria amemkamata Yesu, amempakata Yesu, akionyesha kwamba yeye ni mama wa Mungu. Mama wa Mungu amempakata Kristo hapo. Unamuona hapa mama wa Mungu amempakata Kristo. Kwa hiyo tumeona hii picha vizuri ambapo imesheheni maelezo, ina combination ya mambo yote. Na ndio maana tunapozungumza kwamba Mama Maria ni mama ambaye tulipewa na Yesu msalabani katika Injili ya Yohana sura 19 mstari wa 27 anasema tazama mwanao. Kwa hiyo ni zawadi ambayo tumepewa na Kristo, na Kristo ametupa wakati yuko katika climax ya mateso, yuko msalabani, yuko katika mateso. Na huyu mama alikuwepo mwanzo wa mateso mpaka mwisho. Tangu amemzaa alikuwa ana mateso, anajua mtoto wake atateswa. Na Yesu akatukabidhi katika climax ya mateso. Kwa hiyo Yesu Kristo lazima ampe Mama Maria utukufu, ampe Mama Maria heshima, kwa sababu alishiriki mateso. Kwa lugha nyingine ni kwamba tunapotaka kushiriki utukufu wa Kristo lazima tushiriki na mateso. Kama wanavyosema kwamba hakuna Pasaka kama hakuna Ijumaa Kuu. Maana yake kwamba hakuna utukufu kama hakuna mateso. Kwa hiyo huyu mama Yesu ametukabidhi akiwa sio kwenye utukufu, kwenye mateso akatukabidhi mama huyu. Lakini vile vile huyu mama Atusaidii katika shida za kiroho tu, anatusaidia hata katika mahitaji yetu ya kawaida. Tunaona katika harusi ya Kana, katika Injili ya Yohana sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 10, wamekwenda harusini hawana divai. Lakini ukiangalia sura ya 5 mstari wa 5 katika sura ya 2 anasema lolote atakalowaambia fanyeni. Kwa hiyo Mama Maria anatufundisha kumtii Kristo, anamjua Kristo, amekaa naye. Kwa hiyo anajua Kristo anataka nini, Kristo hataki nini. Na huyu Mama Maria anapenda sisi tuokoke, anapenda sisi tuende kwa Mungu, kwa sababu Mama Maria anajua adhabu ya mateso yetu, anajua jehanamu ikoje. Kwa hiyo hapendi tuende kule. Kwa hiyo ni mama ambaye unamuona ameshiriki full, yani kwa ukamilifu wote katika ukombozi wote. Kwa hiyo unapomtoa Maria katika njia ya ukombozi, ina maana unakuwa uelewi, inakuwa umepungukiwa Roho Mtakatifu, kwa sababu huyu mama alijazwa na Roho Mtakatifu akamzaa Kristo. Kwa hiyo katika mateso huwezi kumtoa. Kwa hiyo katika safari yetu ya ukombozi, katika safari yetu ya utakatifu, ukiwa na Mama Maria utakuwa mtakatifu sana. Labda ukimwangalia Mtakatifu Yohana Mwinjili, Mtakatifu Yohana Mwinjili alipata mambo mengi sana, kwa sababu tunaona alipokabidhiwa na Yesu, kukabidhiwa kwa Mtakatifu Yohana alikuwa anatuwakilisha, lakini Yohana alifanya kwa matendo, alimsikiliza yule mama. Tunaona Yohana ana mafunuo makubwa sana, ana mafunuo ya kimungu, ana mafunuo ya Mama Maria, na ameandika habari nyingi za Mama Maria kuhusu, ingawa wakati ule mitume Yohana, unaweza kujiuliza kwa nini hakuandika habari za Maria kama alikuwa anazifahamu, lakini Mtume Yohana katika maelezo yake anasema kwamba Mama Maria alikuwa ni mnyenyekevu, hakutaka habari zake ziandikwe, hakutaka sifa, hakutaka utukufu, alitaka kwanza Kristo ajulikane. Na ndivyo mama anapokuja. Kwa hiyo mama anapokuja sisi tunaweza kuona kwamba mama labda ni mwema na tupende, lakini mama mwisho wa siku kama ulivyoona, mwisho wa safari Mama Maria anakupeleka kwa Yesu. Kama alivyotushika mkono na sisi anatuunganisha na Yesu. Huu mkono unatuunganisha. Yaani sisi wanadamu tunaunganishwa na Mungu. Sifa aliyompa Mungu Mama Maria. Kwa hiyo anatuunganisha sisi na Mungu. Anatuunganisha kwa nini? Kwa maombezi yake. Anatuombea kwa Mungu, anatuombea kwa mwanae. Kwa hiyo katika siku ya leo tuone Mama Maria ni msaada wa daima. Mimi mwenyewe binafsi naweza nikatoa ushuhuda leo. Mara nyingi nakuwa namsema Mama Maria na nampenda mama huyu. Mimi jana nilikuwa nasafiri na basi naelekea Kibiti. Lile basi lilipata ajali mbaya sana. Alikufa mtu mmoja na watu kadhaa wakajeruhiwa. Mimi nilikuwa nimekaa katikati, lakini nilitoka mzima salama salimini. Na wakati lile basi lilikuwa linaondoka, mimi nilikuwa nasali rozari, na rozari yangu ya mkononi hapa nilikuwa nasali. Kwa hiyo huu ni ushuhuda wa kwangu mwenyewe, sio kwamba nimesimuliwa au nimesoma kwenye kitabu. Mtu anasema huyu anatuambia habari alizozisoma. Mimi mwenyewe kwa macho yangu mama huyu ameniokoa kwenye ajali. Kwa nini nisimpende? Kwa nini simshukuru? Si kwamba ameniokoa kwenye, kuna mambo mengi ambayo Mungu anatujalia, anatuokoa bila kujua. Unapolala usiku hujui kinatokea nini, unapotembea hujui kinatokea nini. Lakini wakati mwingine Mungu anakufunua, anakuonyesha shida au kitu fulani ili uwe naye karibu. Kwa hiyo ni mama ambaye tunataka tumpende, tunataka tumheshimu. Na njia nzuri ya kumheshimu Mama Maria ni kusali rozari. Na katika rozari kuna ahadi nzito nzito. Ahadi mojawapo inasema kwamba atakayesali hawezi kwenda jehanamu. Kwa nini? Kwa sababu unaposali unapata neema ya kutubu. Unapotubu basi unakuwa umefunga milango ya jehanamu. Sakramenti ya kitubio ni sakramenti inayofunga jehanamu. Tuipende sakramenti hii. Wakati mwingine tunaikimbia bila kujua. Lakini vile vile amesema kwamba ukisali rozari utafurahi mbinguni kuliko watakatifu wote. Na hii imethibitishwa na Mtakatifu Teresia. Mtakatifu Teresia wa Avila alipokwenda mbinguni, alipomtokea Mama Supili, alimwambia kwamba laiti angejua furaha anayoipata ambayo wanaosali rozari hapa duniani angesali maradufu. Sio kwamba alikuwa asali kwanza, angesali maradufu. Kwa hiyo Mama Maria anatusaidia katika mambo mengi. Kwa hiyo siku ya leo napenda sisi kama Wakristo, na Mama Maria sasa hivi anasaidia watu wote, sio Wakatoliki tu, watu wote, hata Waprotestanti, wa nani, wote anawasaidia. Kulikuwa kuna askari mmoja alikuwa Protestanti, walikwenda vita vya Kagera, yeye alikuwa Mkatoliki. Sasa walipokuwa wanakwenda vitani, risasi zinalia, akamwona mwenzake ameshika rozari anasali, na yeye akachanganyikiwa, akasema na mimi nisali, akawa na yeye anasali, mwenzake anasali, yeye amemsaidia kushika huku chini. Wengine wote walikufa, wao hawakufa. Huyo bwana aliitwa Christopher, alibadilika akawa Mkatoliki. Kwa hiyo kuna mifano mingi ambayo Mama Maria anatusaidia. Yaani mama ambaye tumepewa na Kristo. Kristo alipomkabidhi Yohana, akumkabidhi Yohana, ametukabidhi kwa sote. Kwa hiyo siku ya leo twende kwa Mama Maria, tusali rozari, tumpende, tumheshimu. Na Yesu ukimpenda mama yake atakupenda zaidi. Ukimpenda mama yake atakupa siri nyingi kama alivyompa Yohana Mwinjili. Tunaona Yohana Mwinjili ameandika kitabu cha Ufunuo ambayo tunasema safina la agano, sanduku la agano. Ukiangalia katika kitabu cha Ufunuo sura ya 11 mstari wa 19, Yohana aliona sanduku la agano mbinguni, kuna miali ya moto, radi nini, lakini baada ya dakika chache akamwona mwanamke amevikwa jua, mwezi, taji la nyota 12 na mwezi chini ya miguu yake katika hali ya utukufu. Yalikuwa ni mafunuo. Na Mama Maria alisema kwamba mambo mengine watayajua kuhusu Mama Maria metaphorical, kwamba kwa mafumbo Na kwa neema ya Mungu. Kwa hiyo Mungu ameweka kama nilivyosema mapokeo kwamba yanatusaidia kujua mambo mengi. Na Mama Maria hakutaka kujulikana, mambo mengi alikuwa hataki yazungumze, mambo mengi ya kuandikwa, lakini alitaka kwanza mwanawe afahamike. Na mama huyu ni mama mkombozi, tumkimbilie, tumuombe, atatusaidia. Tumsifu Yesu Kristu. Wapendwa watazamaji, niwatakie siku njema. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristu. Niwatakie siku njema.